Jumapili hii ya tarehe 3 ya mwezi wa 8 tutakuwa na tamasha kubwa la kusifu na kuabudu hapa kanisani kwetu Rehoboth Maombi ni Dawa. Nichukue nafasi hii kukukaribisha mpendwa, karibu sana katika tamasha hili ambalo tunategemea litaenda kugusa maisha ya watu na litaenda kuinua karama na huduma za watu. Nichukue tena nafasi hii kukaribisha, karibu sana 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 hapa Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili, kwenye kanisa linalochunga la Rehoboth Maombi ni Dawa kwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Na pengine ulikuwa unatamani kupata sehemu ya kumwabudu Mungu katika wiki hii, nikukaribishe kufungua malango ya mwezi wa 8. Karibu tumtukuze Mungu, karibu tumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea, na ikumbuka kwamba Mungu anaketi katikati ya sifa. Kwa hiyo Mungu anaposifiwa, basi mara zote huwa anashuka na anaketi na anatuhudumia. Tutakuwa na muda kadhaa wa kuomba ili tuweze kumwalika Mungu katika maisha yetu kwa malango mapya ya mwezi wa 8. Lakini pia nakukaribisha katika ibada ya asubuhi ambayo itaanza saa 4 mpaka saa 7, na baada ya hapo tutaingia kwenye tamasha letu ambalo tunategemea litaanza saa 9 mpaka saa 12 za jioni. Ni wapi? Ni Dar es Salaam, Mbezi Malamba Mawili. Kanisa gani? Ni Rehoboth Maombi ni Dawa, au maarufu kama Maombi ni Dawa. Kumbuka ni tarehe 3 ya mwezi wa 8, yani malango mapya kabisa mwezi tunapoanza huu wa 8. Basi tumemwandalia Mungu ibada ya shukrani, ibada ya sifa. Nikukaribishe ungane pamoja nasi. Tutakuwa na waimbaji wengi wa nyimbo za Injili na tutakuwa na kwaya zikituhudumia. Baadhi ya waimbaji ambao watatuhudumia ni wengi kabisa. Atakuwepo mtumishi wa Mungu Evangelist Shadrack Mabula, na tutakuwepo na mtumishi wa Mungu Trifaina Mbwambo. Tutakuwepo na mtumishi wa Mungu kutoka Zanzibar Meli Limo, ametokea Zanzibar, atakuwepo kwa ajili ya kutuhudumia. Tutakuwa na kijana wetu mtumishi wa Mungu Lucas Charles ambaye atatuhudumia kwa upekee kabisa. Tutakuwepo na mtumishi wa Mungu Pastor Andrew Kiwelo ambaye Mungu amemwandaa kutuhudumia kwa upekee kabisa. Jiandae kwa ajili yake. Tutakuwepo na mtumishi wa Mungu Moses John ambaye atatuhudumia kwa upekee kabisa. Tutakuwepo pia na mtumishi wa Mungu Zekaria Kayanda ambaye Mungu amemwandaa kutuhudumia kwa upekee kabisa. Tutakuwepo na mtumishi wa Mungu Tumaini Mwamatenge, na tutakuwepo na mtumishi wa Mungu Innocent Cyprian na waimbaji wengi wengi ambao wameconfirm kufika. Lakini pia tutakuwepo na kwaya ya wenyeji Rehoboth Kwaya ambao pia Mungu ameipa kibali kikubwa kuhudumu kwa namna ya kipekee, na namna nyingi ambazo Mungu atatuhudumia ambazo ukifika naamini Mungu atakubariki na kukuhudumia. Na kumbuka tutaanza saa 9, tutamaliza saa 12 kwenye tamasha, lakini ibada ya ufungulivu na uamsho itakuwepo asubuhi kuanzia saa 4 mpaka saa 7 mchana. Karibu sana, karibu sana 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 sana. Kumbuka ni Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Kama umeyaona moyoni mwako nataka umsifie Mungu, mtukuze Mungu, chukua nafasi hii sasa na kukaribisha. Tutapata muda wa kuombeana, tutapata muda wa kutiana moyo na kuinuana kiroho, lakini zaidi sana Mungu ataenda kuyahudumia maisha yako. Karibu sana, karibu sana. Nitafurahi kukuona, nitafurahi Mungu akituhudumia pamoja. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.